Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hii video akiwa na Harmonize, wako wanasikiliza wimbo wa Harmonize ambao bado haujatoka. Huu ni wimbo wa Harmonize ambao bado haujatoka. Nadhani tusikilize hapo, alafu ni kusomea hapa maoni ya watu tuone wanasema nini. Wimbo fulani hivi, bonge moja la ngoma. Watu wanasema Harmonize akiwa na Kajala Masanja, jamaa kwenye uandishi waga anakuwa bora sana. Kwamba jamaa akiwaga na Kajala Masanja waga anakuwa mnyama sana kwenye kutunga nyimbo. Naona bwana anakuwaga mnyama sana kwenye uandishi.
My baby, this girl's loyal. Kumbe walitaka pesa nikawapa moyo. Baby, these hoes ain't loyal. Wapende sufuri nyingi niliwapa moyo. Bora ningekupa wewe, upendo ningekupa wewe, tamu yangu ningekupa wewe, muda wangu ningekupa wewe, yani saidi tungeshapata. My baby, this girl's loyal. Kumbe walitaka pesa nikawapa moyo. Baby, these hoes ain't loyal. Wapende sufuri nyingi niliwapa moyo. Bora ningekupa wewe, upendo ningekupa wewe, tamu yangu ningekupa wewe, muda wangu ningekupa wewe, yani saidi tungeshapata.
Sasa baada ya kutoka kusikiliza, Kajala Masanja akasema yani sasa hivi tungekuaga mbali, akaweka emoji ya kucheka sana. Hapa Harmonize akaja akasema my best friend. Harmonize bwana huyo kwenye comment section anasema my best friend. Huyo akasema kwamba Harmonize tutolee hii ngoma. Huyo akasema pia kwamba tunataka hiyo ngoma Harmonize Konde ukiwa na Kajala Masanja kila ngoma ni hit song. Utunzi ni 100%. Hadi Harmonize naye hana bando. Amekuja kucomment leo wakati posti ya jana. Kwa sababu kwamba uzuri ni kwamba Harmonize na Kajala Masanja kombo ni kwamba Kajala Masanja anajua nyimbo zote zitakazotoka mwaka huu. Kwa sababu kwamba brother, ukweli nakwambia, linda furaha yako Harmonize kwa gharama yoyote ile. Usisahau hilo usisahau. Anasema kwamba ile hela ya mtani ulioniahidi kipindi kile brother ya boda na iomba. Yakasapia kwamba nalia kwa furaha mimi huko nilipo jamani. Kwa sababu kwamba nawapenda sana jamani. Huyu ni Ostaz Juma na Musoma. Yakasema kwamba mnafiki sana wewe Ostaz Juma na Musoma. Kwa sababu kwamba Harmonize punguza utamu kwa dada yetu jamani, utamuua na kisukari jamani, maana inaonekana utamu umemzidi huo. Yakasema pia kwamba mkanda please, maharusi wetu mkanda please. Huyo ni Garabi. Yakasema kwamba hutaki wapate tatizo kabla hujara pesa, au sio? Yakasema kwamba waliosema Konde akiachwa ndio anatoa hit song hawaamini wanachokisikia. Anasema tueni hiyo ngoma kabla tarehe 14. Kwa sababu kwamba sio hivyo tu, na akiwaga na Kajala Masanja pia hiti huwa zinamiminika kama nitaubeba na nyingine. Yakasema pia kwamba Harmonize tunataka sasa huu wimbo tunautaka. Miriam Odemba kaweka emoji ya moto. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana jamani hawa watu, the only couple that sweet me for kwamba the only couple that sweet me in Tanzania. Dakai wangu nakupenda sana, enjoy. Mimi nawapenda sana jamani hawa kabisa kabisa. Konde Boy Kajala Masanja mshukuru sana Mungu kwa kila jambo. Love is a beautiful thing, mapenzi bwana, mashallah. Kaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu akaja akasema wacha we Kajala Masanja anafurahisha kama sio mama yako. Kajala Masanja anafurahisha Kama sio mama yako. Konde Boy akiwaga na Kajala Masanja anatoaga ngoma kali kinyama. Huyu akasema kwamba heri yenu bwana, moyo ukiwa sehemu sahihi furaha hailazimishwi. Huyu akasema pia kwamba ila watu wakipendana raha sana jamani, upendo mkubwa sana hapa. Nambieni mnapopataga wapenzi na mimi nipate wa kwangu jamani. Huyu akasema kwamba napata kwamba mposa. Huyu akasema pia kwamba mapenzi tu kutoa nyimbo, huyo ni Mr Black. Nyie ndio mnawafanya wahenga wawe na kiburi. Kama namuona mtoto wa mzee Kitambi. Anyway, huyu akasema kwamba meneja, nimekucheki inbox. Anasema God's timing. Huyu akasema pia kwamba mngeshaletaga kashangazi sasa hivi kangekuwa chekechea na Amara. Huyu akasema pia kwamba kuchelewesha watoto kuanza shule tu hawa nao. Kwa sababu kwamba wimbo ushatoka jamani. Watu hapa wanasema ungelala juju, kwamba ungelala juju maana una ndoa wewe. Akasema pia kwamba my favorite couple. Anasema tumeshamka mi na Habiba tayari kuwalipa usiku huu. Yakasema pia kwamba najua haiwahusu ila Harmonize alikula mama na mtoto. Yakasema pia kwamba leo usiku saa 9 naomba tusome Zaburi. Okay, uzuri wa Harmonize bwana akishakuwa penzini lazima atoe hit. Yakasema pia kwamba sasa hivi tutapata hits za maana. Leo familia tuna furaha sana. Ukiona kwamba ukicomment vibaya leo humu nimepewa account ya Kajala Masanja na Harmonize, kazi yangu ni kualima broko tu. Akaja akasema kuwa nyie mapenzi bwana ni hatari kweli kweli. Ex wangu ni mmoja, ex wangu mmoja anicheki inbox, kwani hawa wapuuzi wanatushinda nini? Akasema kwamba nimecheka sana mkuu. So hapa anasema eti ex wake mmoja amcheki inbox, waweze kudiscuss kidogo namna gani ya kuweza kurudiana, kwani kwa nini Harmonize na Kajala wao wameweza. Huyu akataka kwa kawimbo kazuri kweli kweli, happy birthday to me. Tulioangalia zaidi ya mara moja tujuane hapa. Harmonize drop huo wimbo bwana kwa ajili ya Valentine. It's a hit song. Kumbe Kajala Masanja ndio huandika nyimbo za Harmonize. Mtu anaambiwa tafuta mtu akupendaye vizuri. Anasema wanaume wote ni mbwa, yupo busy na vibrator. Haya, ziambie vibrator muimbie kwamba ziambie vibrator muimbe wote road trip. Huyu akasema kwamba umeongea kwa hisia kweli jamaa yangu. Kwa sababu kwamba anyway bado kwamba bado mnaweza kwenda, kwamba bado mnaweza kwenda mbali. Napenda kuona watu wakiishi kwa upendo na amani bila kuachana. Sema nyie bwana, mkiachana tena na waroga. Hamuwezi kuninyima furaha yangu, furaha yangu ni kuwaona mkiwa pamoja.